Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA jimbo la Geita, Pasquina Ferdinand, amesema katika mtaa wa NMC mtu wa mwisho kuandikishwa alikuwa ni namba 647 siku ya tarehe 20 ya mwezi Oktoba 2024, lakini wamegundua kuwa majina hewa zaidi ya 300 yameongezwa.
Kama umejiandikisha watu 647, 647, na kwenye 647 hapa tunaona kuna nafasi iko wazi, yani kuna nafasi ya kuingiza majina kama 12 kama unavyoona huku. Wameongeza majina 300, na hata hayo majina 300 namna ambavyo wameongeza kihuni. Yani tunakemea kwa sababu huu ni wizi, ni matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Mchakato huu umetumia fedha nyingi, lakini watu wachache wakiwemo watendaji wetu wameamua kuvuruga huu mchakato.
Piusi Magembe ambaye alikuwa ni wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika kituo cha NMC amebainisha kuwa majina yaliyoongezwa yanakinzana na tarehe ya siku waliomaliza kuandikisha,
ambao walikinzana na tarehe ya ile ambayo sisi tulimalizia. Sisi tulimaliza tarehe 20, lakini hawa huyu wa 648 alikuwa ni wa tarehe 17.
Ni kwamba watu wote ambao wamesajiliwa kinyume na utaratibu wa kikanuni, sisi tutatumia nguvu kubwa ambayo ni ya umma kuhakikisha tunawaondoa kwenye mistari ya kwenda kupiga kura, tunawaondoa kwa sababu hawana sifa.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Geita Barnabas Mapande amesema kuwa zoezi la kuandikisha watu kwenye daftari la makazi limefanyika vizuri bila changamoto yoyote.
Si kweli kwamba kuna udanganyifu umefanyika, lakini sisi sote tunajua kwamba siku hizo wengi tumetumia hizo kwa sababu ni siku za weekend, wanakwenda watu wamepumzika, ndio maana siku hizo zimekuwa na watu wengi. Kwenda hata ule uelimishaji katika kipindi cha mwisho mwisho, maana Geita tulitajwa kwamba tuko nyuma, kwa hiyo katika kipindi hicho tulitumia pia kuanza kuhamasisha.
Naye msimamizi wa uchaguzi jimbo la Geita mjini ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji Geita Yefred Mienzi amesema hadi sasa hajapokea malalamiko yoyote na kwamba zoezi limeendeshwa kwa mujibu wa kanuni na miongozo iliyowekwa.
Sijapokea malalamiko yoyote ambayo yanahusiana na majina tuliyoyabandika, kwa sababu kanuni zinaelekeza kama mtu ana malalamiko yoyote basi atawasilisha pingamizi lake kuonyesha. Kwa hiyo wale ambao wana taarifa za namna hiyo, milango iko wazi, na bahati nzuri vyama vya siasa tulipeana kanuni.